Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize bwana ameamua na yeye kushusha bonge la ujumbe baada ya Ibraah kuwa amekuja na kumwataki Rayvanny kwa kumwambia kwamba na hii hapa hivi Ibraah amemwataki Rayvanny baada ya wimbo wa Ibraah ambao ni Jipinde kuwa sasa hivi ndo unaongoza huko pale juu.
Yep. Yep.
Unaona bwana, kwa amewakilisha wote akina Diamond, akina Harmonize wote kawapiga chini.
Amewakilisha wote. Harmonize wote.
Kwa hiyo yeye ndio yuko pale juu. Kwa hiyo sasa hiyo amejivunia sana na amekuja kusema kwamba wanaojiita malecturer, kwa sababu Rayvanny juzi hapa alisema kwamba yeye ndo lecture, lakini na hii hapo hivi ni baada ya Harmonize kujiita yeye teacher.
Okay. Lecture. Teacher.
Sasa Ibraah anasema kwamba lecturer somo limemshindwa, sasa hivi ni vumbi tu. I'm young and genius. Anasema jipinde nambari 1 chinga. Sasa baada ya kusema hivyo bwana kwamba bwana lecturer ambaye anajiita lecturer yule Rayvanny somo limemshindwa, sasa hivi akabakiza vumbi tu.
Ndio number 1. Okay. Anataka kukimbia. Kama alivyoonekana Nairobi, Kenya.
Nairobi Kenya akiwa amejaa vumbi.
Yep.
Sasa Harmonize bwana akaja akaenda kwenye akaunti ya Instagram ya Ibraah, alafu akaja akacomment kwa kusema kwamba kwa faida ya sanaa ya Tanzania na vizazi vijavyo, nisingependa kuwaona mnagombana. Jamani, Harmonize.
Kwa manake unajua sasa hapo unajua hatujaona upande wa pili amejibu. Toka ameanza dogo ameanza kumwataki Rayvanny, Rayvanny hajawahi kuonekana anajibu.
Rayvanny hajawahi kumjibu.
Kwa hiyo Rayvanny wanalazimisha kitu, wanalazimisha kitu.
Akoto tukasema hawa wanalazimisha beef.
Sasa unaweza kusema kwamba nisingependa mnagombana, halafu hujaona kama wanagombana. Kwa sababu hapa yani sana mtu unamrushia maneno mwenzako, sio wewe mpuzi, afu jamaa limenyamaza tu kimya. Alafu unasema kwamba wanagombana hao, yani unagombana, alafu jamaa anaenda, wewe unatukana, wewe mpumbavu wewe, huna akili. Alafu jamaa linaenda.
Alafu unasema hawa wanagombana ni kijana wako yule ambaye anatukana.
Alafu mimi mnagombana nini? Niacheni basi gombana. Alafu jamaa mnarushia maneno, mnasema linagombana, linaenda tu liko mwendo.
Kwa hiyo anasema kwamba kwa faida ya sanaa ya Watanzania na vizazi vijavyo, nisingependa kuwaona mnagombana. Naamini wote ni vijana na mna ndoto. Isitoshe familia zetu zinawategemea. Anasema kwamba fanya myamalize matatizo yenu. Binafsi mimi sipendezwi kabisa. Kila Mtanzania halisi anawategemea. Anasema kesho mje kuipeperusha hii bendera. Asanteni sana.
Kwa sababu unajua nilikuwa nafikiria ujumbe alioandika Harmonize kwenda kwa manake anawapatanisha Ibraah na Rayvanny, wakati yeye mwenyewe hapatani na Rayvanny. Sasa nani sasa ambaye anatakiwa wayamalize? Kwa sababu mara mwisho Rayvanny anafanya interview The Switch, anasema kwamba mshikaji alikuwa anachonganisha sana, unaweza kaongea naye hivi afu akaenda kuambia kina Sallam SK. Akasema kwamba nilikuwa napotezea mambo, lakini sasa alikofikia sa point mara nikaenda ka show Mbeya, ilikuwa ni ya bure ile homecoming, akasema kwamba akaja akaposti akasema kwamba sisi huku tumetoa viingilio, sio bure, sio kama mkutano wa nini nini. Kwa hiyo wenyewe kwanza wenyewe wana beef.
Kwa maana yake hawa hawapatani.
Harmonize na Rayvanny hawapatani kwa sasa hivi, ushikaji haupo tena. Zamani walikuwa ni washikaji lakini sasa hivi haupo. Lakini Harmonize yeye
Kwamba kusema nilikuwa na kipindi natoka nilikuwa upande wake, lakini mwisho wa siku akawa kumbe anawasikilizisha wale tena kule.
yeah. Wakina Sallam SK wameonekana mbaya.
Mimi ninaposema mwanangu kweli Sallam SK mwanangu amezingua sana mwanangu.
Wanazingua bana. Kwa hiyo alikuwa anataka kunichoma mimi nionekane ni mtu ambaye sio mzuri. Rich Mavoko pia the same, analalamika kwamba mshikaji alikuwa na tabia hiyo, Harmonize kwamba alikuwa mkiongea naye anakuja eti mwanangu Rich Mavoko, mwanangu gani eti unaniambia hivi na hivi na hivi.
Sana.
Alafu tena ukishamshauri kumbe anakurekodi, hata anaweza kupiga hata simu. Anakuja kupiga Mondi eti una Rich Mavoko. Unachikata Rich Mavoko na anasema hivi hivi. Naye mwenyewe analalamika hivi hivi.
Lijeshi.
Kwa hiyo jeshi ndo mbinu zake za jeshi anazozitumia. Umeona? Kwa hiyo Harmonize by the way bado hawaelewani na Rayvanny, lakini bado anataka tena awapatanishe, sio kuwapatanisha, anataka awagombanishe. Kwa sababu hapa hatujai kuona Rayvanny na Ibraah wanagombana hata kwa maneno. Ila Ibraah ndo kanakuwa anarusha vijembe, lakini huyu hapo mwamba hajibu. Kama ingekuwa hata wameshaanza kujibizana hata siku moja tukasema kwamba wao wana matatizo. Lakini hapa anachokitengeneza ni bifu liwepo sasa. Kwa sababu unajua kwamba mimi nina nguvu, nikicomment hivi comment yangu itaenda viral, itaenda mbali, wataiona.
Kweli. Kweli.
Watasema kwamba ni ya nani, inamhusu nani? Rayvanny. Rayvanny anasema kwa dogo asiwe anaichukulia hivi ili Rayvanny naye aje ajibu. Ndio sababu nasema kwamba bifu limekolea, ndio lengo lao Kuweza kupush mziki uweze kufika mbali. Mbinu siku hizi mziki sio kirahisi rahisi tu, kwa sababu wasanii ni wengi, wasanii wapo karibia 600,000. Sasa wewe tofauti na wale wasanii wengine wa Tanzania, ufanyeje? Tumia mbinu, tumia akili yako. Umepewa akili, wewe kipaji chako ni cha mziki, kuimba na kuandika mstari, basi jinsi ya kufikisha mziki wako mbali, tumia akili. Ndio hizi mbinu za kibiashara zinazotumika kwa jeshi. Jeshi la Afghanistan linatumia mbinu tofauti tofauti.
Sasa bwana, baada ya Harmonize kuwa ameandika hivyo, comment za watu hapa naona zimekuwa ni nyingi kweli kweli, zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Harmonize, we mwenyewe fanya uyamalize na mtu aliyekutoa Chitoholi. Wewe ndo na matatizo sana kuliko hata huyo dogo.
Kwamba bifu lishe kati yako pamoja na Diamond Platnumz, ndio manake? Kwa sababu na yeye alikupambania from zero mpaka sasa hivi ni jeshi kama jeshi.
Huyo sasa kwamba Harmonize, unafiki ni kitu kibaya sana, eti wayamalize. Kwani Rayvanny ana shida na huyo dogo? Anasema au ulisikia amewahi kumtaja hata jina au kumuongelea sehemu yoyote? Wewe na Rayvanny ndo myamalize, kwa sababu mmepelekana mpaka kituo cha polisi. Mwisho wa siku mtashindwa hata kuzikana. Pumbavu kabisa.
Kweli. That's a point, yani wazungu tunasema yes, that's a point.
Yaani kwamba kadogo anakasukumia mzigo ambako
Yani anatafuta kitu ambacho hata hakipo. Yani maana sasa huyu Ibraah na Rayvanny wapi na wapi? Ibraah yeye ndo yani Ibraah yeye ameshapangwa na bosi kwamba ili uweze kufika mziki wako haitakiwi ukatike kwenye midomo ya watu, kwa sababu ukiwa unasubiri hadi utoe ngoma ndo wakuongelee utafeli. Inabidi uwe na matukio ya mara kwa mara. Sasa unafanyaje? Unaingiaje mjini? Pitia njia hii. Umeona? Alianza kwa Nana ambaye alikuwa na skendo ya kwamba anatoka na Rayvanny.
Rayvanny.
Nana imeenda Nana kama vile ikawa ishiwa nguvu. Sasa hivi anaanza kuvuka, ameanza kuingia kwa Feima. Ukiachana na Feima anaanza kurushana vijembe vya kwenye muziki ili tu Rayvanny ajibu, ili beef likolee. Kwa sababu Rayvanny kutoka tu akijichanganya akajibu, katoto anaweza kaingia hata studio kakapiga ngoma. Umeona? Alafu ngoma inazidi kupamba hivi, inazidi kuwa kasta. Na kakisha mngoa tu, kakisha mngoa kwa mfano Feima, kakamchukua, vijembe ni zaidi ya Mose Iyobo. Vijembe itakuwa ni zaidi ya Kusa na Mose Iyobo. Itakuwa ni hatari. Mimi nakwambia, kataanza kwamba hivi, baby, huyu alikuwa hakutimizii alikuwa na kweli, alikuwa anaweza, kanaweza kana mbeba hata mgongoni, sema alikuwa anakupa mahaba kama haya.
Tumbo kubwa hilo vipi?
Kwa hiyo tu kuonyesha tu kumkera. Kwa hiyo ndio hivyo techniques za biashara, ndio muziki ulivyo.
Rayvanny hata toa matumizi yetu.
Hawezi tena katoa. Aanze tena mwanaume tena anamtukana si, hawezi kusema hapana, niletee mtoto wangu, nishine mwenyewe.
Sasa kwamba Harmonize pambana basi, kwamba Harmonize pambana basi umzidi hata Rayvanny. Watanzania sio wajinga kwamba wanajua hata wewe haumuwezi Rayvanny. Ni BET winner na anaingiza kiasi kikubwa sana kwenye all digital platforms. Anasema hivyo mtatafuta all strategy, kwamba all strategic ili mshindanishwe na WCB mpate mkate wenu. All ni all, siku zote mwenye chuki daima anashindwa, kwamba mwenye chuki daima anashindwa. Na this time hawa jamaa hawataki kuwazungumzia kabisa hata kidogo, na ndio maana wako kimya, wanaendelea kupiga show. Wewe na grupu lako hata show hauna. Anasema Rayvanny ametoa album without any big promotion. Angalia mauzo yake sasa, amekuzidi wewe mara 100 ambaye ulitumia vijembe, matusi, machawa kutukana watu, lakini Rayvanny kimya kimya amekupiku yani kila kona kwenye digital platforms. Anasema ushauri hauwezi kushindana na kwamba ushauri hauwezi kushinda na kupata mafanikio kama lengo la mziki wako ni kushusha wengine ili wewe upande. Anasema hili ndilo linalo iangusha timu yako mpaka mnaanza kununua views kwa lengo la kutafuta ukubwa ambao we mwenyewe unajua kwa sasa hata official Zuchu mwezi kwa mauzo ya mziki kwenye digital platform without any marobot.
Tali sana.